Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imewahakikishia wafanyakazi wake kuwa ongezeko la mishahara lipo na wafanyakazi wametakiwa kuwa na subira wakati utaratibu huo maalum unaandaliwa. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Hiyo imetolewa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Seif Ali Iddi wakati akihutubia mamia ya wafanyakazi katika kilele cha siku ya wafanyakazi duniani, akimwakilisha rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ambaye yuko nje ya nchi kikazi. Balozi Seif Ali Iddi amesema serikali imefanya utafiti wa kitaalamu ili kutoa mwongozo wa kima cha chini cha mshahara ambacho kitakidhi mahitaji ya mfanyakazi kwa hali halisi ya maisha ya sasa, huku akiwaahidi wafanyakazi au kwa serikali haitopuuza ushirikishwaji wa wafanyakazi katika maamuzi ya serikali.
Ndugu wafanyakazi, serikali ya awamu ya saba inafahamu umuhimu wa ushirikishwaji, hivyo wafanyakazi wataendelea kushirikishwa katika mambo mbalimbali ya kazi na yanayohusu maendeleo yao kwa nia ya kujenga taifa letu.
Naye waziri wa kazi, uwezeshaji wananchi kiuchumi na ushirika, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman amesema hivi sasa serikali iko mbioni ili kuweka mfumo mzuri wa utendaji wa kazi ambao pia utasaidia kuweka mazingira mazuri ya wafanyakazi.
Juzi tulikuwa na nafasi ya uongozi wa jumuiya za wafanyakazi na jumuiya wa waajiri, tulipokwenda kwa Mheshimiwa Rais, walizungumzia swala hilo na Rais akasema nia ya serikali kuhakikisha kwamba wafanyakazi wake wanapata mafao mazuri zaidi. Kwa hivyo serikali ishajipanga, siwezi kuambia itaanza lini, lakini matarajio yetu hivi karibuni mambo hayo yataanza, haitachukua muda mrefu, na lengo ni kwamba maslahi ya wafanyakazi yawe yanafanywa mazuri zaidi kila pale hali ya uchumi inaporuhusu.
Kilio chetu kikubwa kilikuwa ni ushirikishwaji katika masuala ya wafanyakazi, yani masuala yanayotuhusu. Unajua masuala ya leba, ya masuala ya kazi ni masuala ya majadiliano, yako katika misingi ya majadiliano. Kwa hiyo inapokuwa ushirikishwaji ni mdogo, kwa hiyo maslahi ya wafanyakazi yanakuwa ni tabu sana kupatikana.
Sherehe hizo zilianza kwa maandamano ya wafanyakazi wa wizara, idara na taasisi za serikali ya Mapinduzi na ya Muungano ambazo ziko hapa Zanzibar, ambayo ilipokelewa na makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi na viongozi wengine wa serikali. Kutoka hapa kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.